Alipotubu Mungu kamsamehe. Yule mwizi msalabani naye alisamehewa. Huruma ya Mungu ipo, upendo wa Mungu upo. Mtu anapogeuka na kuacha njia mbaya, Sauli alipotubu Mungu kamsamehe. Yule mwizi msalabani naye alisamehewa.
Sogea kwa Bwana,
Sogea,
sogea kwa Bwana,
sogea,
usifanye moyo wako mgumu, njoo kwa Bwana. Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma,
hata kama
ni mchafu, sogea mbele za Bwana.
Sogea, sogea, sogea,
sogea kwa Bwana, sogea kwa Bwana.
Oh, hallelujah.
Usifanye moyo wako mgumu, njoo kwa Bwana.
Oh, Yesu ni, Yesu ni, oh,
Yesu ni wa huruma,
hata kama,
hata kama ni mchafu, sogea mbele za Bwana. Sogea kwa Bwana, sogea kwa Bwana, usifanye moyo wako mgumu, njoo kwa Bwana. Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma,
hata
kama ni mchafu, sogea mbele za Bwana.
Sogea,
Kwa Bwana, sogea kwa Bwana, usifanye moyo wako mgumu, njoo kwa Bwana.
Yesu ni,
Yesu ni wa huruma,
hata
kama ni mchafu, sogea mbele za Bwana.
Oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we. Tumsifu na tumsifu. No. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Tukimtukuza Bwana wa mabwana. Ni mtoto pekee Yesu Kristo, hajawahi tokea mwingine.
Tunaimba na kusifu,
Tunaimba na kusifu na kushangilia, tukimtukuza Bwana wa mabwana. Ni mtoto pekee Yesu Kristo, hajawahi tokea mwingine.
aliyetabiriwa wotamuona, yule yule tuliyemsikia wotamuona, aliyetabiriwa wotamuona, yule yule tuliyemsikia wotamuona. Ni yeye yule yule mkombozi wa dunia, ni yeye yule yule mwenye nguvu na mamlaka, ni yeye yule yule mkombozi wa dunia, ni yeye yule yule mwenye nguvu na mamlaka.
Ungejua kuhesabu gharama ya ukombozi wa maisha yetu wanadamu, ungejua ni upendo kiasi gani Yesu kautoa kwa ajili yako. Ungejua kuhesabu gharama ya ukombozi wa maisha yetu wanadamu, ungejua ni upendo kiasi gani Yesu kautoa kwa ajili yako. Haitoshi, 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 haitoshi. Ungejua kuhesabu gharama ya ukombozi wa maisha yetu wanadamu.
Hii ni Amka na Tumsifu Mungu, na leo tuko AIC Igoma hapa Mwanza, Tanzania. Ambao wanafuatilia matangazo haya, tuko leo eneo hili Igoma, moja kati ya maeneo maarufu kabisa kwa wale ambao wanatazama kwa sasa. Ni siku moja tu baada ya Krismasi, na Muungano Kwaya ndio ambao unawatazama kwa sasa. Shangwe kwenu tafadhali. Mimi naitwa Alois Nyanda, niko na wenzangu kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga na Nanga. Tuko maeneo haya na kiufupi leo tunatazama kwa kina the profile, wasifu wa kwaya hii Ya Muungano. Tunataka kujua historia yao, ubora wao, uwezo wao unawezaje kutusaidia sisi ili tuweze kumuona ama kuona ufalme. Of course ziko njia nyingi za kufika kwa Mungu na hii ni mojawapo, si ndio eh? Kuna mtoto mmoja nimemsikia hapa anaimba sana. Yuko wapi yule? Hivi ni huyu, ni huyu hapa. Sasa vipi bana? Nikusikie. Eh? Vipi bana? Hebu nisikie shangwe ya peke yako.
Hallelujah.
Anatisha sana yule. Ni kipaji eh? Ni kipaji eh?
Ndio.
Kipaji au Mungu?
Kipawa.
Kipawa kinaletwa na Mungu au ujanja wako? Mbona unaimba kwa sauti, unaongea kwa aibu? Tanzania nzima inakutazama ujue. Nataka kuisikia ile mistari ile. Nataka kuisikia bila chombo, bila kitu chochote. Tuone kama ni fake au original. Hebu tuisikilize. Tusikilize ile. Nilikuwa naisikia hapa, naona mpiga picha yangu Makuliga pale na mwandaji wa kipindi akawa anasahau majukumu yake. Ni kwamba umemteka tayari. Nisikilize hiyo tafadhali, karibu sana.
Mesia, oh yeah, Mesia mama. Mesia kazaliwa mwana wa Mungu. Mesia, oh yeah, Mesia mama. Mesia kazaliwa mwana wa Mungu. Kitoto kipenzi lala tulia mwana.
Du.
Malaika wa kupepea wakiimba sifa.
Shangwe kwake tafadhali. Ah, hongera.
Asante sana.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Asante sana. Nimesema hii ni profile na leo tuko hapa Igoma Muungano Kwaya. Tunajaribu kuzungumza nao kujua maisha yao kwa ujumla, shughuli wanazofanya nje ya uimbaji kama kwaya, sio maisha binafsi, kama kwaya kujua. Kuna miamba hapa nimeona ina dance sana. Kuna sebene moja nitaliomba baadaye bila kuimba bila nini, nisikie, maana naona naweza kumtumikia Mungu hata bila kutoa sauti. Ndicho ambacho nimejifunza hapa. Mwalimu, nilikuwa nataka kuongea na wewe. Wewe ndio mwalimu wa hii kwaya.
Mimi ndio mwalimu wa hii kwaya.
Ni mwanafunzi gani msumbufu sana anahitaji muda wa ziada kati ya hawa?
Msumbufu sana.
Kati ya hawa.
Huyo kijana huyo hapo huyo.
Huyu wa kwanza.
Huyo wa kwanza.
Wa kwanza. Mambo. Mambo.
Poa.
Usumbufu huo kwenye eneo gani?
Usumbufu.
Kucheza au kuimba au unasahau sana mashairi?
Huyo anasahau sahau sana.
Anasahau sana.
Anasahau sana.
Unamfanyaje? Kwa nini uko naye na hujamfukuza?
Huyu kwa sababu anaendelea kujifunza alafu anakuwa, anaendelea kukua.
Okay.
Bado kijana mdogo, anaendelea kukua. Sasa naenda naye taratibu, nina imani kwamba kuna muda atakuja atabadilika, atakuwa sawa na wenzie.
Okay. Okay. Unatumia muda gani kufundisha kwa siku, kwa wiki, kwaya hii ya Muungano?
Tunafanya mara tatu kwa wiki.
Mara tatu kwa wiki.
Kwa wiki. Kwa masaa 2.5.
Mara tatu kwa wiki. Okay. Unafanyaje? Maana watu wana majukumu yao haya. Unafanyaje kutengeneza hiyo muunganiko kama muungano wenyewe jinsi ulivyo?
Kama muungano ulivyo. Tumepanga muda wa kukutana hapa kwa ajili ya mazoezi. Huwa tunaanza saa 10, saa 10 kamili mpaka hiyo saa 12.
Okay.
Kwa hiyo tunapokuwa tumekutana huwa tunapata nafasi sasa ya kujifunza kutokana na ratiba niliyoipanga kwa siku hiyo.
Okay.
Kwa mfano kama siku hiyo, wiki hiyo labda nimeamua kwamba labda tunajifunza sauti ya kwanza, basi tutapita katika utaratibu huo.
Kwa ukiwa unafundisha sauti ya kwanza wanakuja wote au ni wale watu wa sauti ya kwanza?
Wanakuja wote.
Wanakuja wote.
Wanakuja wote.
Wewe ni mwalimu wangapi labda kama una hiyo taarifa?
Mimi ni mwalimu
Tangu kuanzishwa.
tangu kuanzishwa.
Usio na wasiwasi, kama kuna mtaalamu anakumbuka tunamuita tu hapa. Au ndio mwenyekiti mwenyewe?
Yeah. Mimi ni mwalimu wa sita.
Wa sita tangu kwaya hii imeanzishwa.
Toka kwaya ianzishwe.
Okay, umeshiriki kuandaa, unakumbuka nyimbo kama ngapi mpaka sasa? Wewe kama mwalimu
Ambazo
umeshiriki wewe, umefundisha wewe?
nimeshiriki. Zinaweza kuwa 180.
180.
Nini?
180.
Hiyo ni miaka mingapi hapo?
Hiyo ni miaka 12.
Album ngapi?
Albamu 4.
Album 4.
No, albamu 3.
Album 3. Kwa uwepo wako wewe au kwa ujumla kwenye kwaya?
Kwa uwepo wangu mimi albamu 3.
Album 3. Okay. Album 3 zimefanyaje? Zimefanya vizuri sana, na kwenye hizo album kuna ngoma ambayo nyinyi huwa mkiimba kanisa zima ni kama linapandwa mizuka hivi.
Zipo nyingi, kuna Majukumu, Mama Yao, kuna Mkono wa Bwana, Nikulipe Nini, zote hizo.
Ipi ambayo mnaiaminia? Yaani kwamba mkiipiga hapa hata mchungaji kwanza anaamua kutoka nje. Nyoka? Nyoka wa shaba. Mwalimu, nyoka?
Nyoka wa shaba.
Nitataka kulisikia hilo dude hapa. Manake ilikuwa ni nini?
Nyoka wa shaba ni yule nyoka ambaye aliyeinuliwa na Musa kipindi kile cha wana wa Israeli.
Oh.
Walipomtazama walipona. Sasa nyoka wa shaba kwetu leo sisi ni Yesu Kristo aliyewekwa msalabani.
Okay.
Ndio maana yake.
Musa ndo anaonekana ni miongoni waliokuwa na communicate na Mungu moja kwa moja.
Ndio.
Biblia ya Kiingereza inasema and God repented, au sio?
Yes.
Shangwe kwangu basi. Okay. Pamoja na hii yote ambayo mnazungumza, kwa maana mna album 3 wakati wa ujio wako wewe.
Ndio.
Ujio wako wewe. Zote zini audio au video?
Ni video.
Hivi kwaya ilianzia wapi? Nani anaweza kunijibu hilo swali sahihi? Mwenyekiti, sogea sogea hapa kidogo. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Asante sana. Mimi mwenyekiti nataka kujua unaitwa nani kwanza?
Naitwa Paulo Isaac Njema.
Paulo Azaki Njemu.
Isaac Njema.
Ile Njemu ile. Sasa nataka kujua angalau mtu aliyoko Tandahimba huko, aliyoko Nairobi, aliyoko Afrika Kusini, wanaotazama kwenye platform zote za Star TV, ambapo ni YouTube account zetu, Facebook kwa jina la Amka na Tumsifu Mungu pamoja na habari Star TV, wanaotazama sasa wanataka kujua hii kwaya ilianzia wapi?
Asante sana mtangazaji. Kwaya hii ya AIC Muungano Kwaya ilianzishwa mnamo mwaka 1983 tarehe 11 mwezi wa 9.
83. 83. Unakumbuka ulikuwa? Hawezi kukumbuka. Ehe, pengine haukuwepo eti. Haya.
Na hii ilitokana na muunganiko wa kwaya mbili. Nazo ni kama ifuatavyo. Kwaya moja ilikuwa inaitwa Upendo Kwaya, ilikuwa chini ya mwenyekiti Mzee Mgema. Pia kulikuwa na kwaya Wahubiri Kwaya, ilikuwa chini ya mwenyekiti Michael Manti Nota.
Kwa hiyo kulikuwa na kwaya mbili.
Kwaya mbili. Pia kulikuwa na Igoma Kwaya, na hii ilitokana, kulikuwa na mkutano wa Charo ambapo unafanyika NASA.
Naswa huku. Nasa huku nani?
Ikatakiwa kwaya moja Bulima.
Nasa huku nani? Bulima huko.
Ikatakiwa kwaya moja iwakilishe, ikiwemo Igoma Kwaya, Muungano Kwaya, Wahubiri. Mchungaji akatoa ombi ya kwamba kwaya iungwe kwaya moja ambayo ingeweza kuwakilisha.
Okay.
Matokeo yake zile kwaya mbili ndio zikubali kuungana, ambao ni Wahubiri Kwaya na Upendo, na ndio zilizoenda kuwakilisha kanda ya Mwanza.
Okay.
Kwa jina naitwa Marko Manti, mwimbaji wa kwaya ya AIC Muungano Kwaya.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana kwa swali lako. Hawa wote wamezaliwa kwaya, wameikuta. Sasa kuna wengine waliozaliwa ndani ya kwaya hii ambao ni watoto wa kwaya hii. Lakini sasa katika mtazamo wa AIC Muungano Kwaya, kama alivyoeleza mwenyekiti wangu, na ni dhahiri kabisa kwaya hii ilisimikwa na Jonathan Kayoka ambayo ndio alikuwa mchungaji wa kanisa
Okay. Kanisa Igoma lilikuwepo. Hili hapa.
Hiyo ilikuwepo tangu zamani.
Ilikuwa hapa hapa au sehemu nyingine?
Hapa hapa kwenye maeneo hapa kalikuwepo kajumba kadogo katope.
Okay.
Ndio kalikuwa hapa. Lakini kaka zetu Igoma Kwaya ndio walikuwepo. Sisi ndio tuliwakuta.
Kajumba kale katope, unajua ni historia muhimu sana hii. Kale kajumba katope ni kama watu wangapi walikuwa wanaweza kuingia?
Kale kajumba katope kalikuwa kanabeba takribani labda waumini 100.
100. Kalikuwa kakubwa bana.
Kalikuwa kakubwa, kalikuwa katikati hapa hivi.
Kalikuwa kakubwa. Okay.
Ndio.
Okay. Ikawaje enzi hizo vyombo mnapigaje au vyombo vilikuwa vinatumika vya aina gani? Ni hivi, umeme ulikuwepo kama hivi, Barabara ya kuja hapa Igoma labda ilikuwaje? Tunataka kupata hiyo picha kujua kwamba hawa kumbe hawajanyanyuka tu usiku, ilikuwa ni safari ndefu yenye mateso, dhiki na faraja ndani yake.
Asante sana kuja kujibu hoja ya vyombo. Vyombo tulikuwa tunatumia aina ya ngoma za utamaduni. Tulikuwa tunatumia chupa, tulikuwa tunatumia na kayamba.
Ngoja kwanza. Unajua kayamba? Huyu hapa, huyu msaidie. Unajua kayamba?
Ambayo kayamba nitaielezea, ambayo Inatengenezwa kwa aina ya matete, wanaweka kama ni tujue tudogo tudogo ambayo inatumika Romani mpaka sasa, ambao wakati huo wakiwa wanapiga ngoma hiyo wenyewe inachezwa kwa kuyumisha hivi.
Kayamba ni nini mzee? Inachezeshwa hivi,
Mimi ndio nilikuwa mpiga ngoma wa zile kubwa zile za nani za kienyeji, tulikuwa tunatumia ngoma, chupa, kayamba, na alikuwa hapo mpiga nani kama tuseme kama hizi ngoma sasa hivi ambazo za kisasa hivi, alikuwa anaitwa Nonga.
Nonga
ndio alikuwa anaipiga hiyo nani. Lakini baada ya kutoka pale kwenye mfumo wa kisasa tukaamua kutumia vyombo vya mwenyekiti Mzee Manti, redio. Tulikuwa tunaunganisha na tunaona raha kweli kwa wakati huo. Maana na yenyewe
Yaani ngoja, mnachukua redio
alafu tuna na magita tulichonga ya kienyeji. Kwa tukawa tunaunganisha mle, tunatafuta na amplifier kutoka kwa Paulo Shibone ambayo ndio alikuwa ni mlezi wetu. Kwa hiyo mambo yakawa yanasonga mbele. Kwa hiyo ambao katika tukirudi sasa kwa hawa wanakwaya waliomo humu ni wachache, wengine ndio wakatukuta sasa tukaendeleza mambo ya uimbaji.
Kati ya hawa vijana hawa, ukiziangalia hizi sura unamwona nani ambaye angalau mlikutana huko?
Asante sana. Ambao nikiangalia sura
kwamba mlikuwa naye huko kwa 83 kuja huko.
83, mwenyekiti huyu Mzee Mgopa na Bwana Joseph Manti, Bwana Aroni na Mama Sala ambaye ni mama huyu.
Mzee Mgopa pale.
Na mimi hapa.
Yuko wapi huyo?
Mimi hapa nilipo.
Huyu binti tumeimba naye akiwa na miaka takribani miaka au mitatu au miwili. Aka ka binti. Kwa hiyo tunashukuru Mungu amekiinua mpaka amefika hapa. Kwa hiyo rasilimali ya kwaya ya AIC Muungano Kwaya ni hawa ndio mtaji wa AIC Muungano Kwaya ambao tumekimbia nao mpaka sasa. Kwa amani hiyo mpaka sasa tuna umoja wa Muungano Kwaya. Kwa hiyo Muungano Kwaya kule ilikotoka tulivunja majina yote, Wahubiri Kwaya na Upendo Kwaya kikawa kitu
kimoja. Pamoja na historia hii unayoizungumza, kipindi hicho mlikuwa mna record studio labda, ama mlikuwa mnaimba baadaye mnaondoka?
Asante sana. Wakati huo tunaimba tulikuwa tunatumia, kwa mfano wapenzi wa kwaya walikuwa wanarekodi kupitia redio, ambao wanakuja redio, tunapoanza kuimba wanarekodi kupitia zile nani tuseme sijui kwa kipindi kile kanda, za kawaida.
zile kanda
Kwa hiyo tulikuwa na mfumo huo. Na wakati huo zilikuwa zinaonekana katika kanda ya ziwa ni kwaya mbili tu hapa Mwanza, Tauni Kwaya na Makongoro Kwaya, ndio zilikuwa zinawakilisha hata kanda ya NASA, ambazo ndio zilikuwa kwaya maalum ambazo ndio zilikuwa zinategemewa sana. Lakini kwaya ndogo ndogo hizi na sisi tulikuwa tunajifunza kupitia Tauni Kwaya na Makongoro Kwaya.
Ukijiangalia miaka 80 tangu 83 mpaka leo, mnajiona mko bora kiasi gani?
Asante sana kwa swali lako. Nikiangalia tangu mwaka ule na mpaka sasa hivi, kwa kweli kwaya zimepanda juu sana kulingana na uhalisia wa kisasa. Maana zamani tulikuwa tunahangaika, kwanza tulikuwa hatujui nini maana ya kurekodi. Unaona, lakini baada ya kufika kwa wakati huu tukajielewa kurekodi na ndio sehemu ya kutangaza nyimbo kwa ajili ya kurekodi. Kwa sasa kwaya zimepiga hatua sana.
Asante sana mzee. Kwa maelezo haya tumshangilie mzee wetu. Wow. Tangu 83 mpaka leo. Mna shughuli nyingine mnafanya kama kwaya nje ya uimbaji? Kama kwaya, sio maisha ya mtu mmoja mmoja.
Kama kwaya.
Kwaya kama kwaya mradi, ila mradi wetu ambao tunao kwa sasa tuna tu ambalo liko Fumagira ni takriban hekari kama hekari 2. Tuna mpango mwakani tutakuwa na harambee, na hiyo harambee tunataraji kuwa na shule, na ndio mradi tunaotegemea.
Okay. Okay. Sawa. Haya bwana. Mzee, mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Nakushukuru sana, historia nzuri sana.
Na mimi nashukuru kwa ujio wenu.
Ndio.
Tunaomba muwe mnatutembea na kututia moyo.
Yeah.
Lakini cha msingi kingine ambacho ninachotaka kusema kwamba nyinyi ndio watangazaji wa habari zetu kutueneza katika Injili, ili wa mataifa yote yanafanya nini?
Ndio maana tuko hapa leo.
Yanatuangalia. Nashukuru sana kwa kututembea.
Tuko hapa leo. Mimi naitwa Alois Nyanda, niko na Emmanuel Makuliga na hii ni Amka na Tumsifu Mungu, niko na Nanga pia. Amka na Tumsifu Mungu the profile. Leo tunataka kujua historia ya hii kwaya na namna ambavyo inafanya shughuli zake. Tuko live kutokea hapa Igoma, AIC Igoma, Mwanza, Tanzania. Tarejea baada ya kuwasikiliza tena wanakwaya. Karibuni sana.
Watu wa Mungu tunapopatwa na shida zitulipo, tumwangalie Yesu. Kweli kabisa shetani anatutesa, tunahangaika, Bwana usituache.
Oh yes, kweli ni muungano. Yes, asante sana. Asante sana. Kweli ni muungano. Sasa mnasababisha tunasahau majukumu jue. Wanatusababisha tusahau majukumu yetu mengine. Wewe ndio mdogo kuliko wote au? Wewe una wadogo zako. Wapi mdogo wako? Yaani ukiangalia huko wewe mdogo wako. Huyu hapa. Okay, sawa. Wewe ni binti mdogo sana. Kwa nini unaimba? Umechagua. Hivi kuimba lazima umeokoka au unaweza tu kaimba na ukaendelea na mambo mengine ya kidunia? Sharti uwe umeokoka. Unaweza ukaanza. Sikiliza, hii swali inamfaa mama. Mama, kwa umri wako na uzoefu wako, kinaanza kipi kati ya kumpenda Mungu kwanza, kwa maana unaokoka, unaimba, au unafanya vyote na unaendelea na mambo ya dunia? Kipi kinafaa?
Hapana, lazima umpende Mungu. Ndio utakapopenda Mungu na utapenda hata kumtumikia kwa uimbaji pia.
Mtu akikuangalia anaona kama mama ulipaswa kuwa umepumzika. Na wanaokutazama kwa sasa wanaweza kuwa wanasema mbona mama atakuwa awe amepumzika. Unawaambiaje vijana wenye mawazo kama ya kwangu haya?
Hayo mawazo nawaambia wapate kushindwa, kwa sababu nguvu zinatoka kwa Mungu na kutumika kunatoka kwa Mungu. Yaani unapokuwa kwamba umempenda Mungu na umeipenda kazi ya Mungu, hutachoka, utaendelea kufanya kazi ya Mungu.
Una muda gani mama kwenye kwaya wewe?
Sasa hivi nimeanza kuimba kwaya tangu mwaka 86.
Kwenye hii kwaya ama ni kama wachezaji mpira, yani unaweza ukasajiliwa huku ukaenda huku?
Hapana, kwenye hii kwaya. Tena zamani nilikuwa nimeanza kuimba bado beat sana. Na nilikuwa niko mstari wa kwanza ule.
Nani anawapanga hivi? Sisi tuliojikunja sura hivi nyuma eti? Si ndio?
Hapana.
Nini kinachofanya?
Kujipanga mbele inategemea.
Maana hata mzee wangu alinipa historia yuko nyuma.
Ni mtazamo na muonekano kwanza.
Kwanza muonekano. Kwa walioko mbele hapa
Muonekano wao kama unavyoona.
hawa ndio wa duniani hawa. Si ndio? Mwalimu, hawa ndio wa duniani.
Muonekano wa kimungu.
Okay.
Yeah.
Alafu mstari wa pili,
Mstari wa pili pia.
dunia ya pili.
Hapana.
Ile ni ulimwengu unaoendelea.
Ni muonekano ule ule tu, ila sasa unakuwa
Okay.
una tofauti tofauti kidogo.
Okay. Anayewafundisha kudance hivi ni nani? Ni wewe mwenyewe?
Hapana,
Ni nani huyo? Huyo mtaalamu huyo?
yupo mtaalamu, kuna kijana huyu hapa.
Huyu.
Huyu machachari niyo kwa nasema machachari.
Huyu bana navyomuona huyu.
Lakini kuna mwingine huyu hapo amekaa huku.
Yuko wapi?
Huyu hapo huyu. Yuko hapo yeye.
Njoo, njoo bana.
Hawa ndo wanahusika wataalamu.
Hawa ndio wataalamu. I say, karibu sana. Mambo vipi bana? Chukua hiyo mic hapa tafadhali sana. Mambo vipi? Wewe unajua kuimba?
Najua kuimba.
Nisikie. Nisikie unaimba.
Hosana, iya ya ya, Hosana mama, Hosana, kazaliwa mwana wa Mungu.
Okay. Sasa wewe tupe, mpe huyu mic, mpe huyu. Wewe unajua kuimba pia?
Kiasi.
Mama yangu. Naomba tuseme mama yangu. Yaani hapo unamtia moyo, unajua. Huku unamwambia bado sana. Okay. Ila ni mtaalamu kwenye kucheza.
Yeah.
Okay. Wewe ni unafundisha wenzako au na una sehemu unafundishwa unakuja unafundisha wenzio?
Mi ni professional.
Professional dancer.
Yeah.
Hatari sana eh? Na wewe huyu ni professional dancer. Wewe
Fundisha.
yaani kwa hiyo wewe ni professional zaidi. Okay. Hii na yenyewe inasomewa au ni kipawa pia? Okay. Kitumia mic. Okay.
Sawa sawa.
Sawa, nakuelewa. Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hapa mwalimu anapofundisha wimbo na wewe unakuwepo au wewe unakuja kupewa CD imekwisha kamilisha, unatafuta mapigo sasa ya namna ya kucheza au unashiriki kuanzia mwanzo?
Nyingi unashiriki kuanzia mwanzo ndio unafanya vizuri zaidi. Zingine unakutana nazo ishafundishwa unafanya pia.
Style zinajirudia au ni kuna wimbo unajirudia style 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 au kila wimbo na utaratibu wake?
Hapana, kila wimbo na utaratibu wa kwake.
Okay. Sasa yule jamaa anapiga madrum yuko wapi? Uko sawa sawa? Uko sawa sawa? Nataka lesebe. Wasiimbe, nataka kusikia tu. Nataka kusikia mapigo tu, tuone watu wana dance. Aisee, Makuliga mchukue hiyo kitu. Haya, twenzetu mzee. Haya, haya. Oh yeah. Akitokea mfano msanii wa kidunia anakutaka, unaenda?
Sawa kidunia hapana.
Okay, sasa nataka kujua nani ni mtaalamu wa masuala ya mnapatikanaje sasa? Nani anaweza kutuelezea namna mnavyopatikana? Wewe ndio mtaalamu wa masuala ya social media, au sio?
Yes.
Okay, mnapatikanaje? Mna kwenye mitandao ya kijamii?
Tunapatikana katika YouTube channel
Okay. Naitwaje?
inaitwa AICT Muungano Kwaya Igoma Mwanza.
Okay. Facebook kule.
Facebook tuna link ya kanisa ya African Inland Church AICT Igoma Mwanza.
Okay.
Tukitaka tuonekane Muungano Kwaya, tunachukua link iliyoko YouTube tunaipost kule.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Na nyinyi kama kwaya mna hizi, mfano mtu akitaka ku CD kwenye platform hizi za mitandao mnapatikana?
Ndio.
Kwa maana mtu mwingine, dunia imebadilika kidogo, alikuwa anasema mwalimu, labda mtu yuko Marekani huko anataka kuchukua album yenu, iko kwenye hizi platform au ni mpaka nije kwenu niwaambie hela yenu hii hapa, nipeni CD?
Au naweza kupakua huko album na nikawalipa na nikaondoka, au bado tunapata bure?
Hapana. Mimi nijibu kwa kusema hivi.
Okay.
Nafikiri itakuwa imeleta maana. Bado tuko kwenye leo mfumo mtu ana download nyimbo.
Okay.
Kwa mfano anataka labda nyimbo kadhaa anaweza ka download akazipata. Sasa kwenye huo mfumo wa kuipata CD kama CD kwa njia hiyo, labda kwa mtaalamu mwenyewe ndo anaweza.
Bado Nimewaelewa. Sasa mimi nawapa mchongo. Huo ni mchongo sasa. Huo wa kimungu sasa.
Nadhani hatujafikia huko.
Inabidi mfike huko. Si ndio? Mkifika huko maana yake ndio chanzo kingine cha mapato. Nashukuru sana. Pengine nani anataka kuambia? Mmeshapata mialiko ya ndani na nje ya nchi? Mmewahi kupata hiyo? Na kama ni hiyo, ni nchi gani mmekwenda?
Tumeshapata mialiko ya kwenda Nairobi. Tukaenda Eldoret. Tukaenda Ngeria.
Mombasa. Kwa mlipata mwaliko wa Nairobi katika hayo maeneo. Okay. Kwa maana ya kwamba ndio ni ama ni Nairobi tu, ni kwa maana ni Kenya tu peke yake au kuna nchi nyingine?
Hapana.
Ni Kenya tu.
Ni Kenya tu, nje ya nchi.
Pamoja na safari nzima ambayo mmekuwa nayo ya muda mrefu,
Sasa
ziko hali ambazo mliwahi kuzipitia kama kwaya. Nataka niwe tupate funzo hapa kidogo kama kwaya. Kwa kweli ama lilikuwa ni swala gumu sana ama liliwakatisha tamaa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli ulichosema kwamba matatizo ya uimbaji ni pamoja kwamba katika safari hiyo nimekuwa na kundi hili kwanza kwa muda mrefu sasa. Ukiona kwamba kundi linakwenda vizuri ni pale ambapo linakuwa lina mambo yote yanatosheleza, kwa mfano kama vile vyombo vya kuimbia. Hapo kundi linakwenda. Lakini kundi linaweza likadhoofika na kuelekea kuisha kabisa pale ambapo vyombo vinapoisha. Kama hakuna vyombo vya kuimbia, ina maana hata waimbaji utaona. Na hiyo ni sababu mojawapo ya kulifanya kundi lidhoofike au lishindwe kutembea. Hizo ndizo changamoto za kundi katika safari.
Okay. Ndio.
Kati ya changamoto ambazo zinatufanya tusifanye vizuri katika kundi hili ni vyanzo vya mapato. Kwa wakati mwingine kwaya inakuwa na nguvu kubwa ya uimbaji, lakini inakosa vyanzo vya mapato. Kama ambavyo humu tuna watoto wengine bado wanasoma, hawana uwezo, na kwaya hii ni kubwa, wakati mwingine inapata mialiko ya nchi za nje, mialiko mbalimbali ambayo inatumia gharama. Ndio maana tukaja na mpango wa kuanzisha kitega uchumi cha kuwa na shule.
Asante sana. Okay, asante sana. Sawa, asante sana. Nawashukuru sana. Mzee wangu, sasa ya mwisho kabisa hili kabla hatujaondoka hapa, tujifunze nini kupitia kwaya hii ya Muungano? Tujifunze nini na yapi yatakuwa ni maneno yako kwa Watanzania kupitia kwaya hii? Tujifunze nini? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji, kwa jinsi hata mimi kwa kunitazama umri wangu kidogo umeisha kwenda, na wanzilisha kina Mante pale, Mariko na wengineo. Cha kujifunza sasa, tunatakiwa tuendelee kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo tujifunze, hilo ndio neno la kujifunza.
Ya kumtumikia hakuna mzee.
Kwa Mungu hakuna Kwa Mungu hakuna. Kwa hiyo tujifunze hapa, kwa Mungu hakuna mzee.
Yes.
Mungu anaimbiwa na hana muda maalum.
Wazee ya.
Nakushukuru sana. Sasa tusikilize, mimi naitwa Alois Nyanda kwa niaba ya timu nzima, na nitawaacha na tumekubaliana ni wimbo gani sasa mnatuachia? Mwalimu? Naambiwa wanagonga wimbo mmoja mkali na mimi natamani kusikiliza huo wimbo mkali. Mimi naitwa Alois Nyanda, Emmanuel Makuliga, bwana harusi mtarajiwa, bwana Nanga hapa. Kwa hiyo tuko naye hapa bwana Nanga. Kuhakikisha basi naye shughuli inakwenda. Leo tulikuwa hapa kwaya ya Muungano iko Igoma, AIC Igoma hapa Mwanza, Tanzania. Tukutane tena wiki ijayo, na niseme tu unaweza kutufuatilia matangazo yetu kwenye akaunti zetu za Instagram Amka na Tumsifu Mungu, Facebook Amka na Tumsifu Mungu, lakini akaunti yetu ya YouTube Amka na Tumsifu Mungu, lakini vile vile pia tuko kwenye akaunti ya Habari Star TV, Facebook, Instagram pamoja na Twitter @HabariStarTV. Mimi sina la ziada kutokea hapa. Shangwe kwetu tafadhali. Shangwe kwetu. Yes. Yeah.
Piga mbio, songa songa mbele, si wakati wa kulia, ni wakati wa matumaini, zaburi na nyimbo. Piga mbio, songa songa mbele, si wakati wa kulia, ni wakati wa matumaini, zaburi na nyimbo. Msaada wetu uko kwa Bwana.
Mekiti.